Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, baada ya ugomvi mkubwa kati ya Zuchu pamoja na mtangazaji Juma Lokole, mambo mengi sana yameweza kutokea ikiwemo Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz kutengana kwa muda. Lakini Zuchu alionekana kukasirishwa sana na tabia ya Juma Lokole mara kadhaa kuonekana kutumia jina lake kwenye kipindi cha Mashamsham na mpaka kupelekea Zuchu kuamua kuhitaji kuishtaki media nzima ya Wasafi, kwani wamekuwa wakitumia content zake nyingi za kumuumiza ili mradi tu biashara zao ziweze kwenda mbali zaidi. Sasa baada ya Zuchu kucharuka, msanii Diamond Platnumz akatumia nafasi yake kama CEO wa Wasafi kumtuliza Zuchu. Lakini pia siku ya jana msanii Diamond Platnumz alimuomba msamaha Zuchu na kuamua mambo yote hayo yaweze kukamilika kuisha yani. Sasa ikumbukwe wazi Juma Lokole baada ya ugomvi wake na Zuchu aliamua kutangaza kuacha kazi rasmi, na wiki iliyopita aliwaaga mashabiki zake kuwa itakuwa ni wiki ya mwisho kwa yeye kufanya kipindi cha Mashamsham. Sasa baada ya mambo yote hayo kutokea, tumeshuhudia siku ya jana katika mkutano mkuu wa CCM, Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz kila mmoja aliingia kivyake, na sio kawaida ya wawili hawa kuingia sehemu moja tofauti tofauti. Tumeshazoea mara nyingi sana msanii Diamond anapokuwa ana safari moja na Zuchu, basi wanaongozana kwa pamoja kama mtu na mpenzi wake. Lakini siku ya jana tulimuona msanii Diamond aliingia kwa wakati wake, lakini pia Zuchu aliingia kwa wakati wake, na watu wakawa wana wasiwasi mkubwa na kujiuliza huenda penzi la Zuchu pamoja na msanii Diamond basi limeweza kuisha au wameachana. Lakini baada ya mkutano mkuu wa jana kukamilika, msanii Diamond Platnumz aliamua kumuomba msamaha Zuchu kupitia video call, na video call hizo zimesambaa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha msanii Diamond akimuomba msamaha Zuchu. Sasa siku ya leo swala kubwa zaidi, msanii Zuchu ameamua na yeye kuongea waziwazi kuhusiana na sakata hilo ambalo limepita kati yake na Juma Lokole. Zuchu siku ya leo alikuwa live na waandishi wa habari na aliongea mambo mengi sana kuhusiana kati yake pamoja na Juma Lokole. Zuchu ameongea na kudai kuwa swala ambalo limetokea hapo nyuma kati yake na Juma Lokole ni ugomvi wa kawaida, lakini pia ni baada tu ya kupata hasira, kwani Juma Lokole mara nyingi sana amekuwa akitumia content zake, yani kutumia jina lake kwenye kipindi cha Mashamsham mara nyingi sana, na Zuchu swala hilo likawa limemkasirisha na kupelekea kupata hasira na kuamua kuandika ule ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa anahitaji kuishtaki Wasafi Media. Alikuwa na msanii Diamond wakati akiwa anaongea na waandishi wa habari, na swala hilo likatuthibitishia wazi kuwa tayari Zuchu na Diamond wameweka sawa mambo yao, na ndiyo maana wakaamua kuliweka swala hili wazi kwenye vyombo vya habari. Zuchu ameongea na kudai kuwa ugomvi wake na Juma Lokole haujaisha, lakini anataka kukanusha swala moja. Aliandika kwenye ujumbe wake kuwa ametuma barua mahakamani ya kuhitaji kuishtaki media nzima ya Wasafi, kwani Juma Lokole ni mfanyakazi wa Wasafi Media kwenye kipindi cha Mashamsham. Sasa Zuchu kitu ambacho alikosea ni kuishtaki media ya Wasafi, badala ya kupambana na ugomvi wake na Juma Lokole, yeye akaamua kuishtaki media nzima ya Wasafi. Lakini Zuchu siku ya leo amedai kuwa anaomba msamaha sana kwa CEO msanii Diamond Platnumz, lakini pia uongozi mzima wa Wasafi Media, na anakiri wazi kuwa ni hasira tu ambazo zimempelekea akaandika ule ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwani Juma Lokole ni mtu ambaye amezoea kumkera na kumkwaza mara kwa mara mpaka kupelekea kushindwa kujizuia. Baada ya swali ambalo Juma Lokole alimuuliza Ricardo Momo, ndiyo chanzo kikuu cha Zuchu kushindwa kujizuia na kuamua kuandika ule ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram. Embu Ni kukumbushe kidogo ni swali gani ambalo Juma Lokole alimuuliza Ricardo Momo. Juma Lokole alimuuliza Ricardo Momo ni ushauri gani ambao ulishawahi kumpa msanii Diamond Platnumz kuhusiana na kumuoa Zuchu, kwani Zuchu amekuwa akililia ndoa mara kwa mara. Hilo swali ndiyo swali ambalo lilimkwaza sana Zuchu, lakini kitu kikubwa ambacho kilimuumiza zaidi Zuchu, Ricardo Momo alikuwa akimtetea msanii Diamond Platnumz badala ya kumtetea msanii Zuchu. Ricardo Momo alidai kuwa huwezi kujua ni masaibu gani ambayo Diamond anaendelea kuyapitia kwenye mahusiano yake mpaka kupelekea kushindwa kumuoa Zuchu, licha ya kwamba Zuchu anaililia ndoa kweli kweli. Lakini Ricardo Momo alijibu na kudai kuwa Zuchu asililie ndoa kwa sababu unapoililia ndoa na mwenzako hayupo tayari, basi kuna uwezekano mkubwa ndani ya hiyo ndoa kusiwe na amani. Lakini pia Zuchu akaja kuijutia kwa matukio ambayo anaweza akapigwa na msanii Diamond Platnumz. Ugomvi ulianzia hapo bwana, baada ya Juma kumuuliza Ricardo Momo swali hilo, ikapelekea Zuchu kuamua kuandika ujumbe ule mrefu kuhitaji kuistaki media nzima ya Wasafi. Labda huenda Zuchu alihitaji kuishtaki media nzima ya Wasafi kwa sababu pia Ricardo Momo kaka wa Diamond ni mkurugenzi wa Wasafi, na ikumbukwe wazi baada ya Ricardo Momo kujibu hilo swali, Zuchu pia alikasirishwa na majibu yake. Sasa ni kama vile Zuchu alitaka kuikomoa media nzima ya Wasafi, lakini siku ya leo ameamua kusafisha moyo wake kuwa hana ugomvi wowote na media ya Wasafi. Lakini pia ikumbukwe baada ya ugomvi wake na Juma Lokole aliingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kufuta ile utambulisho wa record label ya WCB, na watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Zuchu amefuta utambulisho wa WCB Wasafi. Labda anataka kuondoka au anajitoa Wasafi kwa sababu ya ugomvi wake tu na Juma Lokole ama vipi? Lakini siku ya leo Zuchu amedai kuwa baada ya hasira nyingi ndipo akaamua kufuta ule utambulisho wa record label wa WCB kwenye bio yake ya ukurasa wa Instagram. Lakini kwa sasa hivi kila kitu kipo sawa na ataenda kuandika huo utambulisho upya. Lakini kitu kingine ambacho Zuchu amekiongea na mashabiki zake wamefurahi kweli kweli, amedai kuwa yeye na Juma Lokole hawapo sawa, lakini ni mtu ambaye anatafuta amani sana siku zote kwa Juma Lokole, hivyo anamuomba Juma msamaha kama kuna mahali amemkosea. Anajua kabisa ile ilikuwa ni kazi yake, kuwa mbea mbea basi ni kazi ya Juma Lokole. Kipindi cha Mashamsham kinahitaji mtu ambaye ni mbea, kwa sababu ni kipindi ambacho kinaangalia habari nyingi sana za wasanii, hata kama hiyo habari inamuhusu msanii kwa ndani zaidi. Kipindi cha Mashamsham kinatakiwa kuitoa habari hiyo hadharani kama ambavyo Juma Lokole amekuwa akifanya katika kipindi hicho cha Mashamsham. Zuchu kwa sasa hivi yupo sawa na ameamua kuisamehe media nzima ya Wasafi, lakini pia amefuta mashtaka yake ambayo alienda kuyafungua ya kuishtaki media ya Wasafi, lakini amedai kuwa amemsamehe Juma Lokole, lakini pia na yeye anaomba asamehewe na Juma Lokole na uongozi mzima wa WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.